Ninawasalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Kwa wale marafiki zetu wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao wa kijamii, tunawakaribisha kwa jina la Yesu Kristo popote wanapotufuatilia katika madhabahu ya TAG NCC. Tuwapigie makofi marafiki zetu wanaotufuatilia kwa mtandao wa kijamii duniani kote. Jamani, haleluya. Jioni ya leo ni jioni ya ibada ya matendo ya miujiza na uponyaji. Piga kelele useme matendo ya miujiza na uponyaji. Tena kwa nguvu zaidi. Vizuri sana. Unaweza kufungua Biblia yako takatifu katika Yohana sura ile ya 20 na mstari wa 19 hadi mstari wa 23. Kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 20 mstari wa 19 hadi mstari wa 23. Kama umefika sema amen. Umefika? Sijasikia. Yohana sura ya 20. Kuna wengine wanaenda kwenye yaliyomo ili waone Yohana yuko wapi. Vizuri sana. Biblia inasema, nitasoma kama ilivyoandikwa kwa jina la Yesu Kristo. Mstari wa 19 Yohana 20 mpaka mstari wa 23. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati. Tuseme wote, akaja Yesu akasimama katikati. Tuseme tena, akaja Yesu akasimama katikati. Asante sana. Akawaambia, amini, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Tuseme amen. Hilo ni neno la Bwana jioni leo. Darasa langu leo, Yesu atasimama katikati yako leo. Nasema Yesu Kristo atasimama katikati yako leo. Sijasikia. Yesu Kristo atasimama katikati yako leo. Hilo ndio darasa letu leo, kwa dakika chache kabla ya kwenda kufanya maombi na maombezi. Yesu atasimama katikati yako leo. Nataka nianze mapema kwa maelezo yafuatayo katika utangulizi wangu wa darasa hili. Ni muhimu kufahamu kuwa katika ubinadamu wetu mara kadhaa tunaweza kuwa na wakati wa amani, na vile vile tunaweza kuwa na wakati tukapoteza amani. Na hilo wala sio jambo geni. Na tukipoteza amani tunaweza kuwa na mashaka kutokana na majaribu ya aina mbalimbali na changamoto za aina mbalimbali tunazokutana nazo. Wakati mwingine tunaweza kujazwa hofu na mashaka na kukata tamaa, hata kufikia kiwango cha kujifungia kwa woga na hofu kubwa, huku tukiwa hatujui hatima yetu. Na hilo wala sio jambo geni.
Ni katika hali ya namna hii ndiyo iliyowakuta wanafunzi wa Yesu Kristo. Walikuwa na hali ngumu sana wakati Yesu Kristo alipokamatwa na kuteswa na kusulubiwa na kufa na kuzikwa. Kulikuwa na hali ya mashaka makubwa mno, huku taarifa za kufufuka kwake zikiwa bado hazijathibitishwa kwa wanafunzi kwa uwazi. Lakini vile vile bado kulikuwa na wasiwasi kama Wayahudi hawa watawaacha salama wanafunzi wa Yesu Kristo. Maana walianza kumkamata Yesu Kristo, wakamsulubisha, wakamuua, na Yesu Kristo akazikwa. Kwa hiyo wanafunzi wakawa na hofu kwamba kuna uwezekano wameanza na Yesu alafu baadaye watamalizia na sisi. Lakini nataka niseme, kwa sababu hiyo wanafunzi wa Yesu Kristo walipoteza matumaini kabisa. Wakiwa na hali kama hiyo, maandiko yanasema Yesu akasimama katikati yao. Huenda katika ibada hii tunao watu kutokana na majaribu ya aina mbalimbali yanayowaandama wanaweza kuwa wamepoteza matumaini yao na wameingiwa na hofu kwa sababu ya hayo. Na mimi nataka nikutangazie ya kwamba haikuwa tofauti kwa wanafunzi wa Yesu Kristo, ilikuwa namna hiyo. Hofu iliwaingia, matumaini yakawapotea, na akawa hajui nini kitakuwa baada ya Yesu kuzikwa. Lakini nataka nikwambie, maandiko yanasema Yesu Kristo akasimama katikati yao. Leo Yesu atasimama katikati ya hali inayokufanya wewe upoteze matumaini. Yesu Kristo atasimama katikati yako leo hii, wala sio kesho. Leo Yesu Kristo atasimama katikati ya mazingira yanayokusumbua kwa muda mrefu, atasimama katikati yake. Mimi nataka nikwambie, kumbe Yesu Kristo akisimama katikati ya jambo, hali ya hewa inakuwa ya tofauti. Huyu ni Yesu aliyekufa na kufufuka, na baadaye akajitokeza kwa watu waliopata hofu. Ninao mambo machache nataka niyaseme. Jambo la kwanza, Yesu akisimama katikati mahali ambapo watu wamepoteza matumaini, matumaini ya watu yanarejeshwa. Leo matumaini yako yatarejeshwa. Nasema leo matumaini yako yatarejeshwa, kwa sababu Yesu Kristo atasimama katikati ya hali hiyo na matumaini yako yatarejeshwa. Yesu Kristo akisimama katikati mahali penye hofu, hofu inaondolewa. Leo hofu itaondolewa. Nasema leo hofu itaondolewa. Hofu ya maisha itaondolewa. Hofu ya kushindwa itaondolewa. Hofu ya magonjwa itaondolewa. Hofu ya unyonge itaondolewa. Kwa sababu Yesu Kristo atasimama katikati yako leo na hofu itaondolewa. Hebu sema hofu itaondolewa. Hofu ya kushindwa leo itaondolewa. Hofu ya magonjwa leo itaondolewa. Hofu ya kuaibishwa leo itaondolewa. Kwa sababu Yesu atasimama katikati yangu leo. Ndiyo, jambo la tatu, Yesu akisimama katikati, Mahali ambapo watu wamepoteza amani, amani inarejea. Naongea na mtu mmoja leo, amani yako itarejea. Nasema amani yako itarejea. Jambo la nne, Yesu akisimama katikati mahali penye changamoto za aina mbalimbali, changamoto hizo zinatoweka. Atasimama na changamoto zitatoweka. Nasema atasimama katikati na changamoto zitatoweka. Atasimama katikati na changamoto zitatoweka. Jambo la tano, Yesu akisimama katikati anabadilisha hali ya mashaka na kuyaondoa kabisa. Kwa nini Yesu anasimama katikati? Kwa sababu anajali na kuguswa sana na mahitaji yetu. Kwa nini Yesu anaingilia katikati? Yesu anaingilia katikati ya mambo kwa sababu anajali na kuguswa sana na mambo yetu. Tunaye Yesu Kristo anayejali, anayeguswa sana na hali inayoendelea kwenye maisha yetu. Wako watu wanalia leo, waume zao wameanza mahusiano na wanawake wengine nje ya ndoa. Nataka niseme hilo nalo Yesu atasimama katikati yake leo. Wako leo watu wanalia, waume zao wameanza ulevi na kulala katika vilabu ya pombe. Yesu Kristo ataingilia katikati jambo hilo leo, na hali itakuwa sawa katika jina la Yesu. Maandiko yanasema katika Petro wa kwanza sura ile ya 5 na mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na mstari wa 7. Maandiko yanasema, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Tunaye Yesu Kristo anayejishughulisha sana na mambo yetu, na ndiyo maana anaweza kusimama katikati ya hali yoyote anayokutana nayo mwanadamu leo. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Piga kelele, leo ni leo. Yesu namuona anasimama katikati yangu leo na kunishindia na kunitetea katika jina la Yesu. Jambo la sita, Yesu akisimama katikati wakati watu wanapopata shida na kuingilia kati shida hizo, shida hizo zinaondoka. Watu wana shida za namna nyingi sana. Kuna watu wana shida za kufungwa tu. Kila anaolifanya haliwezi kuendelea vile anavyotaka. Kila mpango anaopanga hauleti matokeo anayoyataka. Ziko shida za namna nyingi katika maisha ya watu leo. Na mimi ningependa nikwambie, Yesu akipata nafasi leo kwako na akasimama katikati ya shida hizo, majawabu yatapatikana. Na jawabu litakuwa furaha, jawabu litakuwa amani, jawabu litakuwa ushindi katika jina la Yesu. Nataka nikukumbushe jambo hili usilisahau. Mungu tunayemwabudu ni Mungu mwelewa sana. Wakati mambo yanapotuendea isivyo sawa sawa, wakati mambo yanapotupata na kuvunjika moyo, Mungu husimama katikati yetu na kubadili hali ya hewa. Atafanya hivyo leo. Nasema atafanya hivyo leo. Ningependa nikwambie tunaye Mungu anayejali. Nataka niongee na mtu, Mungu anakujali wewe. Nasema Mungu anajali hali yako. Nasema Mungu anajali familia yako. Nasema Mungu anajali watoto wako. Na atasimama leo, huyo mtoto wako hataendelea na hali hiyo, ataponywa kwa jina la Yesu. Atasimama leo, hiyo biashara yako itaponywa kwa jina la Yesu. Atasimama leo, hiyo ndoa yako itaponywa kwa jina la Yesu. Atasimama leo, hiyo vita yako utashinda kwa jina la Yesu. Atasimama leo na kubadilisha hali ya hewa kwa jina la Yesu. Kwa sababu Mungu anajali kuhusu wewe na atasimama kwa ajili yako. Hebu mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele.
Nataka niseme yeye Yesu Kristo anao uwezo wa kupita katikati ya shida yako na kuyafanya mambo kuwa tofauti. Na jioni hii ningependa uamini hivyo. Leo atapita na kufanya mambo kuwa tofauti. Yesu Kristo anao uwezo wa kubadilisha msiba wa mtu ikawa furaha na shangwe. Kuna msiba wa mtu leo utabadilishwa kuwa furaha na shangwe. Angalia maandiko yako katika Biblia, katika Luka sura ile ya 7. Luka sura ile ya 7 mstari wa 11 hadi mstari wa 16. Kuna misiba mingi inayoendelea. Misiba ya watu kukosa ajira, misiba ya watu kukosa mitaji, misiba ya watu kukosa afya njema. Misiba ni mingi na watu wamekata tamaa kwa sababu hawana majawabu juu ya jambo hilo. Luka 7 mstari wa 11 hadi wa 16. Biblia inasema maneno haya. Napenda maandiko haya. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Nani anachukuliwa nje? Nani anachukuliwa nje? Maiti. Nani anachukuliwa nje? Maiti. Manake watu hawana tena cha kufanya juu ya maiti huyo. Watu wameungana, alafu hawana kitu cha kufanya zaidi ya kumsaidia maiti na kumpeleka kwenda kumzika. Sasa wanamchukua nje, wanakutana na Yesu Kristo. Nimewambia Yesu ni bingwa wa kuingilia mambo katikati. Nataka nikwambie, kabla mambo hayajakuharibikia, Yesu anaingilia kati. Kabla hawajakuaibisha, Yesu anaingilia kati. Kabla hawajakubomoa, Yesu anaingilia kati. Kabla hawajakuzuia, Yesu anaingilia kati. Na akiingilia kati, hali ya hewa inabadilika kwa jina la Yesu. Anaingilia kati, hali ya hewa inabadilika kwa jina la Yesu. Anaingilia kati biashara, anaingilia kati masomo, anaingilia kati mipango, anaingilia kati familia, anaingilia kati watoto, anaingilia kati mienendo, na mambo yatakuwa tofauti kwa jina la Yesu. Anaingilia kati tabia, anaingilia kati vita, na hiyo vita inaisha kwa jina la Yesu, na hayo mambo yanaisha kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema fire, sema fire, sema fire, ya. Piga kelele, ingilia kati Yesu. Kwa hiyo wanamtoa nje maiti. Ni mwana pekee wa mamae ambaye ni mjane. Unaona tatizo lilikuwa kubwa, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Watu wa mji wamemhurumia mjane, amepoteza mwanae wa pekee. Na huyu mjane alikuwa mtu mzima sana, hawezi kupata mtoto mwingine na hawezi kuolewa tena, na tumaini lake limeondoka mbele ya macho yake. Na watu wamekutana, wanampa pole na wanabeba mwanae. Biblia inasema wanabeba maiti, wanaitoa nje ya mji kwenda katika maziko. Biblia inasema katika mstari wa 13, Bwana alipomwona alimwonea nini? Alimwonea huruma. Ningependa mjue wanadamu, Mungu anawaonea huruma sana. Mungu anakuonea huruma sana. Mungu hapendi uwe na huzuni. Mungu hapendi uwe lie machozi. Mungu hapendi uwe na mambo ya kuumiza. Mungu anakuonea huruma. Na kwa sababu Mungu alimuonea huruma, akamwambia usilie. Namwambia mtu mmoja leo, mambo yako hayajaharibika, usilie. Nasema haujashindwa, usilie. Nasema hautaharibikiwa, usilie. Nasema hawatakuweza, usilie. Mungu anakuhurumia na anasema usilie.
Utavuka bila shaka kwa jina la Yesu. Utashinda bila shaka kwa jina la Yesu. Mambo yatabadilika bila wasiwasi kwa jina la Yesu. Kuna muujiza utatokea kwa jina la Yesu. Na muujiza wenyewe, Yesu atasimama katikati yako leo. Yesu atasimama katikati yako leo. Hata kama hujui cha kufanya, Yesu atasimama katikati yako leo na utajua cha kufanya kwa jina la Yesu. Naongea na mtu nasema, usilie mama, usilie baba, usilie kijana, usilie kaka, wala usilie mzee. Yesu anakuhurumia na ataingilia kati hali yako. Wakati unanisikiliza wewe unayenifuatilia katika mtandao wa kijamii, nataka nikuhakikishie hapo ulipo mambo yako yanabadilika. Haujaangalia hapa kwa bahati mbaya, hapo ulipo muujiza unakufuata, muujiza unakupata, muujiza unakutokea, mabadiliko yanatokea katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie wakati ni sasa. Yesu atasimama katikati ya ndoa yako. Yesu atasimama katikati ya biashara yako. Yesu atasimama katikati ya ndoto zako na atabadilisha hali ya hewa katika jina la Yesu. Piga kelele, sema fire. Usilie, nasema usilie. Nayapenda maneno hayo. Yesu akamhurumia. Yesu akasema usilie. Yesu akikuhurumia, Yesu anachukua hatua. Leo atachukua hatua. Hiyo kansa itaponywa, huo uvimbe utayeyushwa, hiyo sukari itarudi nomo, hiyo presha itarudi nomo, hayo macho yatatiwa nuru, hayo masikio yatafunguliwa, kwa sababu Yesu anasema usilie na hautalia kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema fire, sema fire, sema fire. Mstari wa 14, maandiko yananifurahisha, anasema akakaribia. Tupige kelele, akakaribia. Tupige kelele, akaligusa jeneza. Tuseme wote, akakaribia, akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakimchukua, twende, wale waliokuwa wakimchukua wakasimama. Akakaribia, akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakimchukua wakasimama. Nataka niongee na mtu, wale wanaokuchukua watasimama. Wale wanaochukua hatima yako watasimama. Wale wanaotumia akili zako watasimama. Wale wanaoshindana na wewe watasimama. Wale wanaotaka kuingilia ndoa yako watasimama. Wale wanaotaka kuchukua nafasi yako ya biashara watasimama. Wale wanaotaka kuzuia nafasi yako ya kusoma watasimama. Wale wanaozuia nafasi yako ya mkopo watasimama. Wale wanaozuia nafasi yako ya scholarship watasimama. Yesu ataingilia kati, atagusa jeneza, litasimama. Wanaokubeba watasimama. Hao mapepo watasimama. Hayo magonjwa yatasimama. Hao wachawi watasimama. Hayo mateso yatasimama. Hebu sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema leo watasimama. Hawawezi kuguzika, watasimama. Unajua kuna watu wanaamini mwisho wako umefika. Kuna watu wanaamini hapa hautavuka. Kuna watu wanaamini hapa hautabadilisha chochote. Na mimi nataka nikwambie, wameamini kwa bahati mbaya. Yesu Kristo atatokea katikati. Yesu atatokea katikati. Ataligusa jeneza. Wale waliolibeba watasimama. Kuna mambo yanakwenda kusimama. Hali mbaya itasimama. Hali mbaya haitaendelea, itasimama. Giza litaendelea, litasimama. Mapepo hawataendelea, watasimama. Piga kelele, simama we. We simama we. Piga kelele, we simama we. Mwambie we simama we.
We mateso simama. We magonjwa simama. We mchawi simama. We huzuni simama. We maumivu simama. We kuchelewa simama. We kudharaulika simama. We kutokukumbukwa simama. Piga kelele, simama we. Sema simama we. Kwa jina la Yesu simama we. Mpe Bwana shangwe na vigelegele. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Yesu katokea katikati. Maiti alikuwa anajua safari hii inaenda kuzikwa. Mauti alikuwa anajua safari hii nimempata mtu. Wamekusanyika watu wengi msibani, hawana majawabu. Huenda watu wengi sana wametoa ushauri juu ya jambo lako na hawana majawabu. Yesu atasimama, ataleta majawabu. Yesu atatokea, ataleta majawabu. Yesu atatokea, ataleta msaada. Yesu atatokea, atabadilisha mambo. Yesu atatokea, atakupa mpenyo. Yesu atatokea, atainua jambo. Piga kelele na inuka leo. Piga kelele na penya leo. Piga kelele na rudi katika afya leo. Piga kelele niko hai tena leo. Piga kelele na miliki leo. Piga kelele na tawala leo. Yesu ametokea, nasimama tena leo. Katika hatima yangu nasimama tena. Katika ndoto zangu nasimama tena. Katika ujasiri wangu nasimama tena. Maana Yesu ametokea, amesema usilie. Sema amen. Imekukaa hiyo? Imekukaa hiyo? Nataka niwaambie nini leo, vita zinazoendelea za ulimwengu wa roho dhidi yako zinasimama. Upinzani unaoendelea unasimama. Majungu yanayoendelea yanasimama. Ubishi unaoendelea unasimama. Na nataka nikwambie, ukisimama we unainuka. Ukisimama we unainuka. Ukisimama we unainuka. Unainuka kwenye biashara, unainuka kwenye kibali, unainuka kwenye furaha, unainuka kwenye amani, unainuka kwenye pesa, unainuka kwenye mchongo. Sarabosa kaba. Naona kuna mtu anainuka kwa jina la Yesu. Unainuka kwenye familia, unainuka kwenye masomo, unainuka kwenye kilimo, unainuka kwenye mifugo. Kila mahali ulipo unainuka kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema fire. Sema fire. Unajua ibada ya leo nataka nitengeneze mazingira nimruhusu Yesu asimame hapo katikati. Asimame hapo katikati. Mahali ambapo hofu imejaa, hofu inaondoka. Mashaka yanaondoka. Nataka niwaambie ni wasiwasi utaondoka. Haujakwama, wasiwasi utaondoka. Hawajakuweza, wasiwasi utaondoka. Hawatakuaibisha, wasiwasi unaondoka. Hawatakuzuia, wasiwasi unaondoka. Piga kelele, unaondoka, wasiwasi unaondoka. Sasa unajua mauti alikuwa anajua nimewin. Na mimi nataka niwaambie ni mauti hana huruma. Kamchukua mtoto wa mjane. Unajua kuna issue zinawapata watu hazina huruma. Hazijali kwamba hilo ndio tumaini lako. Zinakuja pale kwenye tumaini lako. Na unajua shetani hana break. Leo tumtie break. Mapepo hawana break. Leo tuwatie break. Wachawi hawana break. Leo tuwatie break. Roho ya mauti haina break. Leo tuitie break. Nataka nikwambie mauti sio tu kazi yake kutoa uhai wa mtu. Mauti huwa anaenda mbali zaidi, anaweza kutoa uhai katika kila jambo linalokupa matumaini. Ndio unasikiaga biashara imekufa. Maana biashara ilikuwa na uhai, mauti akaja akaitoa uhai. Ndio unasikiaga ndoa imekufa, maana ndoa ilikuwa ina uhai, kaja mauti akatoa uhai. Leo nakutangazia kwa jina la Yesu Kristo, hapa wewe unayenifuatilia kwa mitandao ya kijamii, hakuna pepo atatoa uhai wako, Hakuna pepo atatoa uhai wa mtoto wako. Naongea na nyinyi mlioko hapa katika ibada, hakuna mtu atatoa uhai wako. Hakuna mtu atachukua uhai wa mtoto wako. Hakuna mtu atachukua uhai wa hatima yako. Hakuna mtu atachukua uhai wa furaha yako. Piga kelele fire! Sema fire ya. Imekukaa hiyo. Yesu akasema usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Mnajua kuna watu wanataka kusindikiza waone mwisho wako mbovu utakuwaje. Lakini nataka nikuhakikishie, hawatauona mwisho wako. Hawatakuwepo na hawatauona mwisho wako. Biblia yangu inaniambia wale mabwana baada ya kusimama, napenda hiyo kauli, Yesu akasema, kijana, nakwambia inuka. Karabu saba. Kijana, nakwambia inuka. Naongea na mtu leo, nakwambia inuka. Inuka kwa baraka zako. Inuka kwa hatima yako. Inuka kwa biashara zako. Naongea na mtu, inuka kwa afya yako. Nasema inuka kwa jina la Yesu. Saa ya kuinuka ni sasa, saa ya kuinuka ni leo. Inuka kwa jina la Yesu. Nasema inuka. Sasa nayapenda maneno yale yanayofuata. Kumbuka, hakukutana na kijana, alikutana na maiti. Au mnasomaje pale juu? Hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Umeona maneno hayo? Umeona maneno hayo? Lakini Yesu Kristo anajua huyu maiti kabla hajawa maiti, huyu alikuwa kijana. Kwa hiyo Yesu anamrudisha kijana aliyeondoka kwenye huo mwili na huo mwili ukawa maiti. Sijui kama unanielewa. Unajua mtu akifariki anaitwa maiti, si ndio? Au marehemu. Marehemu fulani, yeye anakuwa akaenda wapi? Hayupo. Lakini Yesu akiangalia hivi anaona yupo. Mmenisikia? Yaani nataka nikuonyeshe kwamba macho ya Yesu yanavyoangalia akiingilia issue, haangalii kama watu wanavyoangalia. Na ndio maana haongei kama watu wanavyoongea. Watu wanaona maiti. Hii lugha inayoandikwa hapa, maiti anachukuliwa, ni lugha ya mwandishi. Lakini Yesu alikuwa anaona kijana anachukuliwa. Unajua kijana kuchukuliwa ni kwamba inachukuliwa nguvu kazi ambayo haijatumika. Kijana kuchukuliwa ni kwamba inachukuliwa hatima ambayo haijatimia. Yaani wanaichukua hatima hapo katikati. Na mimi nataka nitangaze, hakuna mtu atachukua hatima yako hapo katikati. Hakuna mtu atachukua hatima yako hapo katikati. Hakuna mtu atachukua hatima yako hapo katikati. Hakuna magonjwa yatachukua hatima yako hapo katikati. Katika jina la Yesu. Piga kelele, hakuna atakayechukua hatima yangu hapo katikati. Sasa unajua ule mstari wa 15 ndio unaleta raha. Yesu kasema, kijana, nakwambia inuka. Aliinuka kijana. Sasa soma mstari wa 15. Aliyeinuka pale nani? Hebu someni. Yule maiti akainuka. Kwani alisema maiti inuka? Alisema kijana inuka. Biblia inasema yule maiti, aya, yani yule maiti aliyekuwa anaenda kuzikwa, yule maiti akainuka, yule maiti akakaa. Hizo zilikuwa ni kanuni ambazo zinafanya kijana arudi. Alafu sijui kama unanielewa. Nataka nitangaze kwa jina la Yesu, lile jambo lolote lililokufa linainuka. Jambo lolote lililokufa kwenye maisha yako linainuka. Hamu ya maombi inainuka, hamu ya utoaji inainuka, hamu ya utumishi inainuka, hamu ya ibada inainuka, alafu inakaa, alafu Sema, si kama unanielewa. Yule maiti akainuka, yule maiti akakaa, alafu akasema, akampa mamaye. Nataka niwaambieni, mambo yaliyokufa tunayarudisha leo yawe hai, yawe hai, yawe hai, yawe hai, yawe hai. Yale yaliyokuwa yanakuliza tunayarudisha leo yawe hai. Uwezo wako wa kustawi uwe hai, uwezo wako wa kumiliki uwe hai, uwezo wako wa kufurahi uwe hai. Alafu tunakurudishia, chukua mwanao, chukua hatima yako, chukua biashara yako, chukua furaha yako, chukua pesa yako, chukua kibali chako, chukua afya yako, chukua furaha yako. Nasema chukua, nasema chukua, nasema chukua. Imekukaa eh? Yule maiti, pigeni kelele, yule maiti akainuka akakaa. Hiyo sentensi unafikiria inaeleweka ile? Umewahi kuona maiti akainuka? Eh? Umewahi kuona maiti akafanya procedure zinazotakiwa, akainuka alafu akakaa, alafu akasema? Umewahi kuona maiti wa namna hiyo? Nilikuwa nasoma article fulani, maiti mmoja alifufuka kabla hajaenda kuzikwa, akapiga chafya akasema, mnanipeleka wapi? Watu wakatupa kitanda, maiti akaanguka, akasimama akasema, nyinyi mna roho mbaya, hamuogopi nitavunjika? Yaani alikuwa akafariki, anaogopa tena atavunjika. Watu wakakimbia, hawakugeuka nyuma. Nataka nikutangazie, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Inawezekana kustawi, inawezekana kumiliki, inawezekana kutawala, inawezekana kupenya, inawezekana katika jina la Yesu. Katikati ya tukio inawezekana. Imekukaa? Yaani nilipokuwa nasoma nasikia raha. Maiti akafanyaje? Alafu akafanyaje? Alafu akafanyaje? Kuna msemo mmoja wanasema washabiki wa Yanga bado hawajasema, na wakisema watasema. Yaani huo msemo ueleweki, unarudia tu pale pale. Na mimi nataka niwaambieni, mapepo bado hayajasema na yatasema. Nataka nikwambie, magonjwa bado hayajasema na yatasema, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema umasikini bado haujasema, utasema. Hey, karabosa karababa. Kuna kitu kinafanyika kwa jina la Yesu. Kuna mambo yanafanyika kwa jina la Yesu. Hii ibada haitakuacha salama. Hii ibada haitakuacha salama. Hii ibada haitakuacha salama. Kuna kitu kitatokea. Wanaokupinga watasema, na bado hawajasema. Watasema unaye Mungu. Watasema mshukuru Mungu wako. Watasema bila Mungu wako. Nataka nikwambie, magonjwa yatasema. Piga kelele, sema fire. Sema fire ya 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 ya. Sema fire ya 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 ya. Woo! Imekukaa hiyo? Imekukaa mwana wa Mungu? Piga kelele, Yesu ingilia katikati. Unajua kuna watu wanaamini wamekuweza, na mimi nataka nikwambie hawajakuweza. Subiri Yesu aingilie katikati. Kuna watu wanaamini umefika mwisho, na mimi nasema haujafika mwisho. Subiri Yesu aingilie katikati. Mwisho utakuwa mwanzo. Nataka nikutangazie, mwisho utakuwa mwanzo. Nataka nikutangazie, mwisho utakuwa mwanzo. Wale walioifunga mikono yako na kukuzuia kufanya mambo yakaendelea, leo wanaachia. Leo wanaiachia. Leo wanaachia. Wale waliofunika uso wako leo wanaachia. Wale wanaokuletea maradhi leo wanaachia. Leo ndoto mbaya zinaachia. Leo mateso yanaachia. Leo umaskini unaachia. Piga kelele, we achia we. Sema we achia we. We achia we. Napenda hiyo lugha, yule maiti. Watu maiti wanakuwaga na matumaini naye? Hamna. Sasa angalia, we uko hai, Si matumaini mengi zaidi. Si ndio? Unajua watu wanaamini hutabadilisha kitu. Watu wanaamini wewe umefika mwisho. Kama walivyoamini maiti ya kijana imefika mwisho. Unajua kuna stage tatu kwenye maisha. Kuna utoto, kuna ujana, kuna utu uzima. Hizi pia ni stage za kiroho. Utoto, ujana, utu uzima. Sasa kijana ni mwenye nguvu. Kuna watu wanazuia nguvu zako zisilete matokeo. Leo unafufuka. Leo unafufuka. Leo unafufuka. Unatoka familia ambayo haieleweki, wewe ndo utaifanya ianze kueleweka. Wewe ndo uliyebeba hilo jina kwa jina la Yesu. Wewe ndo utatambulisha hilo jina kwa jina la Yesu. Naongea na mtu kwa jina la Yesu Kristo. Leo fufuka, kaa, sema. Hiyo biashara fufuka, kaa, sema. Hiyo ndoa fufuka, kaa, sema. Inuka, kaa, sema. Naongea na hiyo kazi, inuka, kaa, sema. Na tunakurudishia wewe mwenye ndoto hiyo. Chukua kazi yako, chukua mtoto wako, chukua hatima yako, chukua furaha yako, chukua ujasiri wako, chukua neema yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jamani, haleluya. Yesu anaingilia kati. Naona Yesu anaingilia kati. Naona Yesu anaingilia kati. Ni tabia ya Yesu kuingilia kati. Ukisoma Marko 4:36 hadi 41, hapo sina haja ya kusoma. Kwa wale wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii, hilo andiko linakuja hapo kwenye screen. Marko 4:36 hadi 41. Unaona tena Yesu anaingilia kati wakati watu wamepoteza matumaini. Alafu anatoa amri, anasema iwe shwari kuu. Jamani, haleluya. Naongea iwe shwari kuu. Nasema iwe shwari kuu. Biblia inasema akautuliza upepo, alafu akasema iwe shwari kuu. Wanafunzi wake wakasema ni nani huyu hata auamuru upepo nao wamtii? Walipovuka wanafunzi wakasujudia. Yesu akasema kulikoni? Wakasema una kitu cha ziada mtumishi, hiki kitu hatujawahi kuona. Kuna upepo kwenye maisha ya mtu leo tunautuliza, iwe shwari kuu. Kuna vurugu kwenye mambo ya mtu leo tunayatuliza, iwe shwari kuu. Naongea iwe shwari kuu. Tumbo lako litazaa watoto, iwe shwari kuu. Macho yako yataona tena, iwe shwari kuu. Masikio yako yanazibuka, iwe shwari kuu. Wanaotembea katika mwili wanachomoka, iwe shwari kuu. Magoti yamepoteza ute, iwe shwari kuu. Presha inapanda, iwe shwari kuu. Piga kelele fire! Unaweza kumpa Bwana makofi ya shangwe. Nasema leo Yesu Kristo atasimama katikati yako. Leo atasimama katikati yako. Nasema leo atasimama katikati yako. Mambo yaliyokufa. Kuna watu wana vitu vizuri, shetani aliviua kwa sababu ya mazingira. Watu walikuwa wanapenda kupata muda wa maombi, shetani kauua. Watu walikuwa wanapenda kupata muda wa kumtumikia Mungu, shetani ameuua. Watu walikuwa wanapenda kutoa kwa ajili ya Mungu, shetani hiyo kaua. Leo nasema kijana. Leo nasema kijana. Leo nasema kijana. Leo nasema kijana. Inuka. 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 Unajua watu walikuwa wanalia, marehemu. Ghafla watu wakaanza Yesu Bwana. Yesu ndo anaweza kubadili hali ya namna hiyo. Huzuni itakuwa kicheko, Huzuni itakuwa kicheko, msiba utakuwa furaha. Nataka nikwambie mambo mazuri yanakupata kwenye ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliyekwama, kwamuka. Wewe uliyecheleweshwa, funguka. Wewe unayepingwa, funguka. Wewe unayekwama, kwamuka.